Nyingi sana hazijaisha. Zawadi, zawadi. Maamuzi ni yako kusafirisha na Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Baada ya kusafirisha, fanya malipo yako, utakuwa umeingia kwenye draw moja kwa moja ya kuagiza, hujapoteza. Ukiagiza nawaleta kwa mshindi wetu hapa, njooni hapa. Silent Ocean. CSR kwa wateja wetu, tukasema Mtanzania yeyote mfanyabiashara akiagiza na sisi anakuwa hajapoteza. Tulikuwa tunamaanisha kwa vitendo. Tulizindua kampeni mwaka jana, tukawatangazia zawadi zilizopo na kila mtu aliziona. Mwanzo watu walikuwa wanajua ni story, lakini kila muda ulipokuwa unakwenda, kila mtu alikuwa anashangaa, anaona hii kumbe ni kweli. Tumetoa zawadi nyingi sana kwa wafanyabiashara ambao wanasafirisha na sisi, na tulisema mwishoni mwa Februari tunakwenda kutoa Harrier Anaconda new model. Piga makofi kwa Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Wewe ni mteja mzuri wa Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Hongera kwanza kwa kuchagua vilivyokuwa bora.
Asante sana, asante sana, nashukuru sana.
Niambie, mara ya kwanza ulipoisikia kampeni ya ukiagiza hujapoteza, kipi kilikuja kichwani mwako?
Mimi kwa kweli mara ya kwanza niliposikia hii kampeni ilihisi kama ni utani tu, kama ni maagizo fulani.
Ndio? Ndio?
Yaani nilihisi kama vile maagizo fulani kwamba kweli hii ukiagiza hujapoteza ni kweli au Silent ndio nataka kutuvuta tu tupeleke mizigo kwake. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mambo yakazidi kuwa mazuri, mimi mzigo naendelea kupeleka, mzigo napeleka kwa sababu ndo kampuni yangu.
Ndio.
Mimi kampuni yangu ni Silent Ocean.
Ocean.
Kwa sababu ndo kampuni ambayo imenilea, ndo kampuni ambayo nasafisha nayo,
Sikiliza maneno. Anasema Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo ndizo kampuni zilizokufanya nini?
zilizonilea na mpaka sasa hivi niko nazo, naendelea kuchapa kazi kwa kujivunia Silent Ocean Simba Bahari.
Ndio. Kabisa. Leo ndugu yangu, wewe ni mshindi wa GUTA. Hii GUTA leo tumeleta kwako kwa nderemo nderemo na shamra shamra. Piga kelele kwa ndugu yangu hapa. Zawadi hii ya GUTA utaifanyia nini ndugu yangu?
Zawadi hii ya GUTA bwana, kwanza hii ni historia.
Ndio.
Ni historia, hata watoto wangu wako hapa, mwanangu yule pale anapiga picha, anampiga picha MWIJAKU. Ni historia na nitaiandika mdogo mdogo Silent Ocean.
Kabisa kabisa. Na hii GUTA
Nitaandika mdogo mdogo Silent Ocean.
mdogo mdogo Silent Ocean, na umekuwa ukifanya delivery ya mizigo kwa wateja wako mbalimbali.
Silent Ocean. Ndiyo.
Unahisi hii GUTA italeta unafuu wa kufikisha bidhaa zako kwa wateja wako?
Sana sana sana. Kwanza kabisa nilikuwa napata ugumu wa kupeleka mizigo ya wateja kwenye makampuni husika, wa kwenda mikoani kupeleka kwenye makago.
Ndio.
Sasa hivi hili GUTA limenipa urahisi, hata mizigo yangu inapokuwepo pale godown Silent itanipa urahisi wa kwenda kuchukua na kushusha na kuleta hapa na kuwasambazia wateja wangu.
Piga kelele kwa ndugu yangu hapa. Nilisema ukiagiza sisi tunamkabidhi baada ya kufata vigezo na masharti. Tuliwaambia agiza na Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Baada ya kuagiza fanya malipo. Fanya malipo. Fanya malipo. The rest tuachie sisi. The rest tuachie sisi. Huyu bwana alifuata maelekezo, aliagiza, akafanya malipo. Baada ya kufanya malipo haraka akawa ameingia kwenye draw, na baada ya kuchezesha draw ndugu yangu amekuwa mshindi wa GUTA. Na hapa nimeambatana na viongozi wakubwa kutoka Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Niko na bwana Mbowe pamoja na Eric. Naomba tusogee karibu hapa. Naomba t-shirt moja kama mtu anayo ya Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo, anapaswa kukabidhiwa huyu. Bwana Eric na Mbowe, njooni hapa kwanza, mumshike mkono. Ishara ya ushindi. Geuza fulana hiyo. Mbowe, Eric simama hapa. Eric simama hapa. Yes. Hii jamani, nikihesabu 1 2 3, wene vigoma mnapiga, wene nderembe mnapiga kelele. Naanza 3, tukifika 1 wata shake hand na watainua fulana ya Kilimanjaro Star Cargo. Ukiagiza hujapoteza. 3 2 1. Ukiagiza ndugu yangu Bwana Mbowe na Eric, kama mna neno lolote kutoka kwa ndugu yangu huyu mfanyabiashara mkubwa, kwake imekuwa ni kumbukumbu.
Hajawahi kuimagine kama atapata zawadi kama hii. Una neno gani la kumwambia kubwa?
Mimi namwambia jamaa wangu mdogo mdogo kwamba kuna Harrier new model Anaconda tarehe 14 Februari, siku ya wapendanao, anaweza akashinda Harrier Anaconda.
Sema hala! Hala! Unainua mguu wa kulia, aloko mbele mkanyage. Sema hala! Hala! Inua mguu wa kulia wewe. Hala! Hala! Bwana Mbowe, una neno gani la kumwambia mfanyabiashara mkubwa huyu ambaye tayari amefanikiwa kuondoka na GUTA?
Kwanza kabisa tunamshukuru mdogo mdogo kuwa mteja wetu mzuri, lakini vile vile tunaendelea kumwambia kwamba sisi bado tupo na yeye, kama alivyosema kwamba tumekuwa tukimlea, bado tunaendelea kuleana, yeye anatulea na sisi sasa hivi. Kwa hiyo ajue kwamba bado hali alipo na bado zawadi zingine zipo, anaweza akashinda hata GUTA jingine la pili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.